Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huku kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na RAYVANNY pamoja na Paula. Kuna peji moja hapa ya udaku imeweza kuposti taarifa ambayo inamhusu RAYVANNY pamoja na Paula, na watu wanampa pole sana Paula kwa sababu mambo yazidi kuwa magumu sana. Unajua zile toka wanasema kwamba toka Paula aondoke kwenda kusoma aende chuoni, skendo zimekuwa ni nyingi sana hapo. Utamsikia Fahyma anasema hivi, bado mimi nampenda RAYVANNY, bado mimi RAYVANNY namheshimu, unajua zile. Kwa hiyo watu wanasema kama Paula kule huko aliko shuleni anaishi bila amani kabisa, kwa sababu mpenzi wake asivi anaanza kuonekana na watu tofauti. Sasa kuna video hapa ambayo imepostiwa na peji moja hapa ya umbea au peji moja ya udaku, akiwa ni RAYVANNY pamoja na mdada hapa. Huyu mdada anaitwa Happy by the way. Na huyu amezaa na Beka Flavour. Sasa watu wameweza kuchukua hii video na kusema kwamba huenda RAYVANNY tena akawa amehamia upande huu. Unajua mastaa wana kazi sana kikweli, wana kazi sana sana sana. Yaani akionekana tu na mdada inakuwa ni story. Kwa sababu huyu mdada ambaye ameonekana na RAYVANNY ni mpenzi wake na Beka na wamezaa mtoto mmoja. Lakini pia huo ni video vixen. Tunafahamu Harmonize, na, sorry, RAYVANNY ni msanii. Kwa hiyo huenda huyu mdada amemchukua kwa ajili ya issue hiyo ya kwenda kushoot video vitu kama vile. Lakini watu wanatafasiri moja kwa moja masuala ya mahusiano. Watu wa Tanzania huwa hatutaki kuangalia au kufikiria positive, tunafikiria vitu ambavyo sio poa. Hebu tuangalie kwanza hiyo video alafu tuone hii page kuja kusema nini.
Shades on. Yo. Happy makeup, you already know.
Katikati kidole cha Azizi kimeingia.
Mazungu. Hey, this just Bieber's my face. Oh my days.
Nasema nikuonyesha hivi
Funny boy.
Kwa hivyo tutakuangalia video. Huyu akaja kusema kwamba yani tangu Paula aende shule, no tafani, no tafani tu ili mradi ajue huko huko alipo. Bado anajiuliza atasoma kweli mtoto wa watu au mnampa pressure na shule ashindwe kusoma kwa sababu ya mapenzi. Paula toka ameenda shule, mambo yamekuwa ni mengi sana, tofauti zimekuwa ni nyingi. Leo anakuja na hiki, kesho anakuja na kile, kesho hiki, unajua zile haipendezi. Unajua mnampa pressure mtoto wa watu, mnamuuguza bure madonda ya tumbo kwa sababu yeye anasoma kule alafu anajua kama nimemwacha mpenzi wangu na mpenzi wangu yuko salama kule, hana mtu mwingine zaidi yangu mimi. Halafu anaanza kuona mavideo tofauti tofauti, itafikia tu atamuona RAYVANNY yuko na Fahyma. Sasa mtoto wa watu atashindwa kusoma. Alafu kibaya zaidi sasa Instagram ilivyo na watu wa Mbeya, hata kama ukijifanya uko busy wanakutagi au wanakutumia DMs, ukija kufungua, ukija kuingia unakutana nazo. Kwa hiyo RAYVANNY, angalia mtoto wa watu, sio kamua kwa pressure bure, kwa sababu kana kupenda kale katoto ka watu, kana kupenda sana. Unajua. Kwa hiyo jitahidi sana usije ukakaumiza katoto ka watu kakafa bure. Wanasema kwamba baada ya kusema kwamba yani tangu Paula aende shule nitafine tu, ili mradi tu ajue huko huko alipo, bado najiuliza atasoma kweli. Wewe anasema kwamba da, ila kweli hata mimi namhurumia sana mtoto, atateseka sana. Huyu anaitwa Zariri Paula Kajala, lakini account fake akaweka emoji ya kulia. Unasema kwamba ndio maana sio Paula akiweka Insta story kama okay, anasema kama ndio maana sioni Paula akiweka Insta story tena. Unasema kwamba jamani yeye ataona ndege inacheleweshwa Uturuki hapa kwamba mnamtaka mtoto wa watu aanze kuona ndege kama vile inachelewa, atatamani aruke aje Tanzania kwa ajili ya kupambana na hawa ambao wanaonekana wako na RAYVANNY. Anasema kwamba labda alikublock akaposti kama kawaida, anaposti kama kawaida. Anasema kwamba du, aisee, kikweli kudeti na msanii changamoto yake ni kama hii. Huyu mtoto atakuja ajutia maisha yake yote na atalia kilio ambacho hajawahi kulia hata siku moja. Tushawahi kumwambia msanii sio mtu wa kumwamini hata siku moja, lakini yeye hakutaka kusikia. Sasa matukio ndo kwanza yameanza. Anasema kwamba Team Fahyma tunafurahia Paula mpuzi wewe, endelea kuteseka huko na sisi tunafanya kukukomesha zaidi ya hapo. Kwamba Team Fahyma wenyewe wanafurahia sana hiki kitendo, wanatamani RAYVANNY hata apate mwanaume mwingine, mwanamke mwingine sasa hivi, ili Paula aendelee kuuguza madonda kule aumie. So kwamba RAYVANNY ni mhuni, Paula kuiba mwanaume wa watu alijua dili, kwa hiyo naye kaibiwa. Sasa tutaingia Hiyo tunaitaga sio sabuni, haishi na mwingine ataliwa tena. Da, sasa kwamba atakuwa anawaza RAYVANNY anaweza kurudiana na Fahyma, aachane na mapenzi, asome kwanza, yeye bado ni mtoto mdogo sana. Mapenzi yapo tu na yataendelea kuwepo. Kama ataamua kusoma basi asome, lakini akianza kufikiria mambo ya mapenzi atateseka sana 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 na ataumia bure, atajiumiza mno. Kwa hiyo wanamwambia kwamba kama ni concentrate na kusoma basi asome, lakini kama ataamua kuwa anafikiria mambo ya mahusiano ya watu ambayo yako huku Tanzania, basi atajikuta anaumia bure. Bora tu ajitahidi tu concentrate na masomo, mambo mengine yaendelee kama kawaida, kwa sababu kuna skendo ambayo inasemekana RAYVANNY kambebesha mimba Karen, unajua zile kwamba ndo yeye mhusika, wengine wanasema ni Diamond, unajua zile kwa maana yake ni matukio ni mengi. Wewe anasema Diamond, wanasema kwamba RAYVANNY, kwa sababu RAYVANNY pia kuonekana huyu binti akiwa anacheka mara ni vitu kama vile, unajua mara video zinasambaa sana akiwa pamoja. Sasa wanasema kwamba huenda wanaweza kawa hawa wana mahusiano. Alafu tena leo hii tena anaanza kuonekana yupo na Happy. Kwa hiyo watu wanakuwa wanasema kwamba Paula atateseka bure, ataumia sana sana sana. Kwa kwamba pengine wale wa Uturuki walishajua ndio maana wakaamua bora wakasome tu, mpanda ngazi lazima ashuke. Huenda Paula alikuwa ameshajua RAYVANNY sio kukamatika, ndio maana akaamua kwenda kusoma tu. Wanasema kwamba Tanzania ndio nchi pekee inayojua siri za kila mwanamuziki. Da, haya bana. Wanasema kwamba mwanaume wako ukiwa naye kitandani akitoka akiingia uraiani sio wa kwako huyo. Kwa hiyo Paula sasa hivi mwanaume sio wako tena, ni wa watu wengine. Kaa kwa kutulia kabisa. Kwa hiyo anamwambia kaa kwa kutulia kabisa, mwanaume ni wako pale unapokuwa naye. Wanasema kwamba wakule chuo sasa hivi hali ni mbaya sana, laana za watu hatimaye zimetimia. Wanasema kwamba bongo sihami kwa raha hizi jamani. Wanasema Paula asikie vyenye Fahyma alisikia pia. Haya ndo mapenzi ya bongo. Asikwambie mtu si kweli bia tamu mitungi. Sasa kwamba sasa muda wa kunywa sumu umefika. Sasa kwamba RAYVANNY sio mjinga, amuoe msichana wakati mama anatembea jamani, eti amuoe msichana wakati mama anatembea utupu, anatembea nguo fupi, anasema hatari sana. Sasa kwamba ni nini sasa mnatesea mtoto wa watu jamani masomoni, atashindwa kusoma kwa sababu ya mapenzi. Hebu acheni hizo RAYVANNY, hizi picha hizi na hizi video, hebu acha kuwa unaziposti, utamuumiza bure mtoto wa watu. Sasa kwamba hatimaye juisi ya parachichi imempalia. Sasa kwamba mambo ni moto sana, wazagamue mpaka wakome. Na Fahyma anafurahia sasa hivi matukio haya ambayo yanaendelea kwa sasa, na kwa sababu kipindi cha nyuma alikuwa anachekwa sana, alikuwa anachekwa, anaonekana hana hadhi, kanyang'anywa mwanamume na mtoto mdogo Paula. Lakini sasa hivi matukio yanaendelea haya, huenda Paula kule aliko atakuwa anajisikia vibaya sana sana sana. Wewe sijui una maoni gani? Basi wewe comment kwa mtandao, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii usisahau kusubscribe kujihakikishia tunapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Tukutane baadaye tena.